Chezea Radio Jambo, bustani la Massawe Japanni na Fred kwa pamoja. James Mumbi ambaye ni mwenyekiti katika shirika lisilo la kiserikali Sauti ya Wanaume na Watoto, leo akiweza kusimulia stori ya kwake na kitu alichopitia zaidi ya miaka 17 kwenye ndoa.
Pia nilienda college ya kusafisha nepi za watoto nikiwa mwanaume, sababu sasa niliachiwa watoto watatu wasichana na kijana mmoja, na sasa sina kazi, mali yangu yote amechukua, amenyakua, nimewachwa hivyo.
Okay.
Baada ya hapo ni mgogoro kotini, kila wakati kotini. Na hasa mi nasemanga wale watu wanaumia sana, hata kama wanawake wanateseka, wanaume huumia sana katika ndoa, sababu ukipelekwa kotini, koti haitaki kusikiza wewe, wanataka kusikiza mwanamke apewe watoto wako chini ya umri wa miaka 18.
Sijui, nafikiri pengine ni kulingana na wingi wa kesi, maanake tuseme kweli ni kwamba asilimia kubwa ya watu ambao wanawachiwa watoto ni akina mama. Hata katika kitengo ndani ya kipindi tuko na kitengo fulani Deadbeat, wanaolalama zaidi hapa ni akina mama kwamba wanaume wao wamewacha watoto, na ndio maana tulipoanza kipindi tulisema kwamba you're one of a kind. Wanaume kidogo sana kuja kusema hadharani kwamba mambo haya yananifanyikia.
Nao shida inakuwa hapa, wanaume wengi wanaogopa kuachiwa watoto sababu hataweza kutafuta na kulea yule mtoto, na ndiposa unaona watoto wengi wanadhulumika wakati mume na mke wanapoanza kutengana. Sababu sasa kama wale watoto ningewachukua, ningewapelekea nani? Nimeachiwa, ningewapelekea nani? Kwa hivyo lazima wale watoto ningewapelekea nyanya mahali bibi ametoka. Kwa hivyo wale watoto wanaenda wanakuwa watumwa katika ile familia na wanatezeka, wanapoteza masomo yao, wanapoteza elimu ambayo ingewasaidia baadaye.
Hebu tueleze tu, turudishe nyuma kidogo James Mumbi. Vilianzaje?
Ilitokea ikawa tumeoana katika ndoa, yule bibi hapati watoto, ikawa sasa ni mgogoro wa kifamilia.
Miaka mingapi?
Tulikaa na yeye miaka 7 bila kupata mtoto.
Ulimpeleka mbio?
Sikumkimbiza, hata vita haikuingia kati yake na familia yetu.
Okay.
Sasa watu wakisema, ninawaambia mke ni wangu, mke nimemwekea kazi, niko na mali zangu. Sasa haikuwa na shida yoyote. Lakini wakati alipata tu mtoto wa kwanza, alipotea akiwa na miezi. Na hatukugombana, alitoka, nilimwacha kwa nyumba, kurudi jioni nikapata ametoka.
Ha?
Na amefagia kila kitu na hakuenda kwao.
Mtoto wa kwanza.
Mtoto wa kwanza.
Makosa yako katika uhusiano ama katika ndoa ilikuwa ni yapi?
Tuliachana asubuhi.
Okay.
Hatukuwa na mgogoro, lakini alikuwa anataka kuajiriwa.
Okay. Okay.
Nikamwambia haka katoto kakiwa na miezi 2 tena sasa utakawacha, uache biashara hii ambayo nimekuwekea, uende ukaajiriwe kazi ya 7,000 na kwa duka huko na duka ambayo kwa mwezi unapata 25,000 faida.
Ndio.
Sasa iko haja gani?
Okay. So akakasirika akachukua mtoto akaondoka.
Akakasirika, akatime wakati ziko, akachukua mtoto akaondoka.
Okay.
Sasa wakati aliondoka, nikawa sasa ni zile pirika pirika za kumtafuta.
Okay.
Ninapiga simu kwao, napigia ndugu zake, napigia watu wao, naambiwa hajapatikana. Kwa hivyo alichukua vitu akaelekea kwa dadake mkubwa kutoka upande wa Limuru mpaka Nyahururu.
Okay.
Sasa singeweza kumpata haraka. Lakini kwa bahati nzuri nikakaa, wazee wa kanisa wakaingilia kati, mabishop wakaingilia kati. Sasa ikawa ni lazima tutafute huyu mwanamke. Tukamtafuta, tukamtafuta, tukampata. Nikamrejesha na mali nikatupa ya kwanza.
Okay.
Sasa ikawa wakati nilitupa mali ya kwanza tukakaa. Tulipokaa alikaa kitu mwaka mmoja na nusu, akapata mimba ingine.
Okay.
Akaendelea, akajifungua mtoto wa pili. Aliniachia huyo mtoto wa pili akiwa na miezi 5.
We.
Na sasa akaenda kabisa, sijui yako wapi. Mara nasikia anaonekana Nakuru, mara nasikia anaonekana Nyeri. Sasa nikashindwa hii ni maisha gani?
Kila akipata mimba anakimbia.
Akipata mtoto anakimbia.
I mean mtoto.
Sasa nikaona ni kama watoto ndio shida.
Je, watoto walikuwa ni wako kweli?
Watoto ni wangu.
Umefanya DNA?
Sijawafanya DNA.
Usiwahi sema mtoto ni wako, my friend. Labish. Anayejua babake mtoto ni mama ise.
Enyewe.
Niko naye James Mumbi anatusimulia story yake jamani. Amesema amekuwa katika ndoa ya vita kwa miaka 10. He's one of a kind, manake tuseme kweli ni kwamba wanaume wengi huwa hawaji hadharani na kusimulia story yake. Yuko hapa leo kubadilisha the narrative kwamba unapopigwa kama mwanamume unyamaze, hamna. So anyway, una swali kwake, feel free, 22494 namba yangu ya SMS. Nitakuwa nakupatia nafasi ya kuweza kusema naye. Mimi naitwa Massawe Japanni. Right now niko naye James Mumbi ambaye ni mwenyekiti katika shirika lisilo la kiserikali Sauti ya Wanaume na Watoto. Amekuja hapa kusimulia story yake. Anasema kwamba amekuwa katika ndoa kwa miaka 10 na ilikuwa ni ndoa ya vita, migogoro. Anasema mke wake alimwacha, alikuacha safari ngapi? 2.
Tulikuwa tumefikisha safari mbili, lakini aliniacha zaidi ya safari 10.
Okay. Kila kikuacha unaenda unamchukua na mnaanza maisha tena.
Ninaenda ninambembeleza, tunarudiana, sababu nilikuwa naogopa aibu ya kanisa, kanisa litasema nini.
Okay. Wewe ulikuwa katika mstari wa mbele kanisani eh?
Nilikuwa mchungaji katika kiti cha mbele pale kanisani.
Okay. Nyinyi ndio wale wa mnaitwa labish. Umekuja na matuta. Okay.
Ndio.
So ulikuwa hutaki aibu.
Sitaki aibu kanisani, sitaki aibu kwa familia zetu, sitaki aibu kwa marafiki zangu. Sasa lazima ningembembeleza.
So uliishi kwa ajili ya watu lakini sio wewe mwenyewe.
Sikuwa naishi maisha yangu, nilikuwa naishi maisha ya wengine.
Watu watasema nini?
Watu watasema nini? Kuona mchungaji amepoteza mke, watu watasema nini? Marafiki zangu watasema nini?
Miaka, unasema zaidi ya mara 10 ameondoka.
Ameondoka na anaondoka na kila kitu kwa nyumba.
Na kila anapoondoka sababu zake huwa ni gani? Zilikuwa ni gani?
Kila wakati anapoondoka lazima awe na vizingizio. Wewe una mwanamke mwingine, nilikuona ukiongea na mwanamke mzee kuliko wewe, nilikuona unaongea na wazee ambao sio wa rika yako. Sasa mpaka nikamuuliza, nitatengeneza island yangu mahali nitakuwa naishi peke yangu kweli?
Ngumu.
Haiwezekani. Mara ya mwisho sasa alienda akawa hasikiki, ukimuongelesha hasikiki, ikawa amechukuana na askari. Sasa yule askari akawa ni mchupa wake, kila wakati tunapogombana askari anaingia kwa nyumba, ananiweka pengu,
Ha?
ananiweka pengu, alafu baadaye ananichapa na ananifungia kwa post, na anaenda analala kwa kitanda changu.
Watoto wako wako wapi saa hiyo?
Watoto wangu wako ndani ya ile nyumba.
Hakuna mtu mwingine kwa familia alikuwa anaishi na nyinyi kushuhudia?
Mimi sikuwa naishi na watu wa familia sababu nilikuwa na boma yangu.
Okay.
Sasa hata wakati niliita watu wa familia, wengine walishuhudia, wengine walielezwa na majirani, wengine hata mpaka majirani wakaanza kulalama, wakasema huyu mzee anadhulumiwa.
Na unajua funny enough ni kwamba huwezi kupigana na afisa wa polisi.
Sasa
Akishaandika amekuandikia statement period.
ameingia kwako, wako na pengu, anakuweka pengu mikononi.
Ukipelekwa mbele unaambiwa kosa lako ni lipi?
Anakuchapa mbele ya bibi, na bibi naye anachukua mwiko anakuchapa hapo hapo mbele ya ofisa na mbele ya watoto. Akikupeleka ndani anakuandikia mastaki ya kwamba ulikuwa unatoa fujo kwa nyumba na kuharibu amani ya watoto wako.
Ha?
Utafanya nini?
Iliendelea kwa muda gani my dear?
Iliendelea mpaka ikawa sasa imekuwa mazoea kwake na huyo askari. Sasa mpaka ikaenda ikafika mahali huwezi rudi nyuma, huwezi enda mbele. Sasa siwezi ongea kwa nyumba, nikiongea ni askari. Ikawa mimi ni kama mfungwa kwa nyumba yangu. Mambo mengine unaoona ikitendeka katika ndoa yanafaa kufuatiliwa kwa kina. Sababu sina mahali pa kwenda kuripoti. Ningeenda kuripoti wapi? Hakuna.
Ashatangulia na ni afisa wa polisi, huwezi shindana naye.
Na sasa hata mahali unaenda kuripoti, si ndio umeandikiwa tayari statement.
My friend.
Utaenda kwa nani? Kwa hivyo nilivumilia ile shida, nikavumilia yale mateso. Dakika ya mwisho ilifika, yule mwanamke akaniomba pesa, akasema nataka kwenda Mombasa conference. Nikampa pesa, nikampa 7,000, akaenda Mombasa. Wakati alirudi ndio niliona vizanga vya ajabu, hata zile za Musa niliziona kwa nyumba yangu.
Uliona nini, my dear?
Niliona visanga, mwanamke anaingia kwa nyumba, ukimwangalia hivi amebadilika, anakuwa kama simba. Anakuambia nipigie chai haraka, unampigia.
Ah?
Saa hiyo amekuja na nyama, amekuja na marashi, amefurisha marashi kwa nyumba yote.
Mhm.
Sasa unashindwa hii marashi inanuka hivi kama zile za maiti ni ya nini? Lakini kumbe ni kinga zake ambazo ametoa Mombasa.
Ah, unasema alikuwa oh, okay. Oh, unasema alikuwa ameendia nguvu za giza.
Alikuwa ameendea nguvu za giza waganga.
Ameenda waganga Mombasa. Ala.
Akiingia kwa nyumba unasikia nyumba siku ile alifika tu. Nyumba unasikia kama kuna watu 10 juu ya shilingi. Wanakanyaga juu ya mapadi, unasikia kuna watu wanatembea.
Okay.
Sasa akikwambia nipigie chai lazima umpigie. Unaona amekuwa mkubwa, ni kama mwanaume yako kwa nyumba.
So ulikuwa anakuamrisha tu nyumbani.
Ananiamurisha tu nyumbani. Lakini kwa bahati mzuri nikazidi nikaomba.
Mm.
Vile nilizidi kuomba, zile nguvu zake za giza zikaendelea zikiisha nguvu.
Mhm.
Siku moja akaleta furugu, akapiga nduru, ofisa akaingia kwa nyumba. Nikaambia ofisa, utafanya hivi, uchague jambo moja. Huyu mke awe wako ama awe wangu.
Mm.
Akanishika, akaenda akanifungia. Alinifungia Friday, Saturday, Sunday, akanifungulia Monday. Nikakuta nyumba imefagiliwa kila kitu.
Okay.
Nikakuta watoto wameachwa hapo. Hakuna mtu wa kuangalia watoto na kuna mtoto wa miezi 7 kwa nyumba.
Oh dear.
Yule mtoto alikuwa ananyonya, hanyonyi. Yule mtoto ameachwa hapo, hana mtu wa kumfulia nguo, hana mtu wa kumbadilisha. Sasa majukumu yote imekuwa yangu.
James Mumbi, we ni mzee wa kanisa. Safari ya mwisho ulisema enough ni wakati gani?
Wakati nilisema enough, wakati aliniachia huyo mtoto, nikachukua watoto nikaenda kanisani. Yule bishop alikuwa wakati huo akasema hawezi shiriki na mimi, nimefukuza mke na nikaachiwa watoto, hawezi kuvumilia, wanaona pastor anabebana na watoto, aende kabisa. Akanifukuza kanisa, sina mahali pa kwenda, niko na watoto, kanisa limenitenga. Wale marafiki nilikuwa navumilia wasinidharau, sasa ninarudi kwao, sina hata kitanda, bibi amechukua mpaka kitanda, utafanya nini?
Mm. Mhm. Mm.
Nikarudi kwa wao wao.
Uliachiwa nguo ama askari alienda na nguo zako?
Nguo zangu ziliwachwa zimechomwa.
What?
Mwanamke alisanya nguo zangu zote akachoma.
Ni uchungu gani huyu mwanamke alikuwa anapitia to take you through this?
Yule mwanamke
Maanake unajua si kawaida kwa kweli kumwona mwanamke amejawa na uchungu namna hii. Kosa lako lilikuwa lipi katika ndoa? Maanake tuseme kweli, katika migogoro inapotokea kwenye ndoa, kila mmoja huwa amechangia kivyake.
yeye alikuwa anataka nisiwe ninatoka kwa nyumba. Lile jambo halingewezekana hadi wa leo, haliwezekanangi kwangu. Lazima niondoke. Sasa hao watoto waliwacha, nimewasomesha kuanzia shule ya chekechea mpaka sasa yule mkubwa amemaliza form 4 ako kwa college. Hao wengine wote wamejoin secondary school. Na aliniachia wakiwa watoto. Kwa hivyo wakati ninapoondoka naenda shughuli zangu za kikazi, ni lazima nilishe wale watoto.
True.
Na yeye hataki nitoke, anataka mimi nilee watoto, yeye awe katika biashara. Lile jambo halingewezekana.
We. James Mumbi, mwenyekiti katika Sauti ya Wanaume na Watoto, tuko naye ndani ya studio akisimulia stori yake na kitu alichopitia zaidi ya miaka 17 kwenye ndoa, licha ya kwamba alikuwa ni mzee kanisani, ulikuwa mchungaji kanisani.
Nilikuwa mchungaji.
Alisema aliweza kumvumilia na kuvumilia mambo mengi sana ili tu asiharibu kazi, asiharibu mahusiano. Okay, dakika ya mwisho akachoka baada ya mke wake sasa kuanza kuleta wanaume wengine nyumbani. Kuna mtu ameuliza swali hapa, Silas anauliza, kwani ulioa mwanamke ambaye alikuwa muamini Mungu?
Alikuwa ameamini Mungu, lakini unajua mwanamke kuokoka inakuwa shida sana. Kuanzia mwanzo katika Biblia, ukisoma kitabu cha Mwanzo, unasikia makosa ya kwanza na dhambi ya kwanza katika wanadamu ilipitia katika mwanamke.
Lakini huwezi kujumlisha, kuna wanawake ambao najua wameokoka kabisa.
Sasa unajua yule wangu ni mmoja wa wale ambaye hawakuwa wameokoka.
Speak about yours, please.
Ndio nimesema yule alikuwa mmoja kama Hawa katika Edeni. Kwa hivyo hakuwa ameogopa Mungu, lakini alikuwa anajifanya ya kwamba ameokoka.
Okay. Mkipatana alikuwa uko tayari ameokoka ama aliokoka katika ndoa?
Alikuwa tayari ameokoka hata tukafunga harusi.
Okay. Okay. So baada ya kupitia haya yote, James Mumbi, katika shirika lako la Sauti ya Wanaume na Watoto, umeweza kusaidia vipi wanaume na watoto ambao wameweza kupitia shida katika ndoa, ndoa za vita?
Kitu ya kwanza ni lazima uketi chini na mwanaume na usisikize upande mmoja. Lazima usikize hata upande ule wa mwanamke, ndio uweze kujua shida ni nini. Sababu waweza sema shida ni mwanamke na iwe shida ni mwanaume. Sasa mimi sikaangi chini peke yangu, ninakuagwa na general secretary anaitwa Bwana Josephat, na kuagwa na advisor anaitwa Bwana Cyrus Koimburi, ako hapa Nairobi anafanya kazi na NGO fulani. Kwa hivyo tunaketi chini na naibu wangu anaitwa Felix Ouma. Tunaketi chini, tunaongea. Yule mwanaume tunamuongeresha, tunasikia shida yake ni nini, tunasikia anapitia mambo gani, kisha baadaye tunafuatilia kwa kina. Sababu wanaume wengine nao ni walevi. Kwa hivyo katika ile nyumba labda hata hapeleki chakula, kuna magombano ya kukosa kusaidia jamii yake. Sisi kama Sauti ya Wanaume na Watoto ni lazima kwanza tuangalie mtoto ako vipi, sababu tunajua faida ya kwanza katika wazazi wawili ni mtoto. Kwa hivyo lazima tuangalie mtoto ako vipi, tukishajua vile mtoto ako na vile anaishi na vile anasoma, alafu tunajua huu mgogoro utaweza saa nini, sababu ukijua mgogoro utaweza saa kifo, ni lazima kwanza uangalie kwa kina kifo inatokea wapi. Hiyo ndio kwanza tunaongea na mwanaume tunajua. Lakini kuna wanaume wengi wamekuja kule kwetu ofisini. Ukija kule kwetu ofisini utastaajabu. Unapata visu. Msimu wa Disemba tulistajabia sana. Mwanaume ambaye hata ungefikiria anakuambia mimi ninataka kwenda kuua mwanamke sababu nilimpa pesa zaidi ya milioni 1 aende akafanye mjengo nyumbani. Kumbe amechukua zile pesa ameenda maisha. Sasa yule mwanaume anaona hata tafuta pesa zingine kiwango sifike hiyo atakuwa amefilisika. Sasa unamuweka tu unamzungumzia, baadaye unaona mwanaume anasarenda kisu. Kule ofisini kwetu tuna visu nyingi wanaume wamesarenda. Tuna vitu nyingi ambazo wanaume wameleta ambayo walikuwa wanapanga kwenda kuua. Sababu ukimzungumzia anajua solution katika ndoa sio kuua. Na ukiona mtu anachukua kisu anaua mtu, hajaongea. Ile shida kubwa sana tuko nayo ya wanaume ni kuwa hawaongei kutokana na moyo wao. Aseme ninapitia hii na hii na hii, nitapata msaada aje.
Okay.
Lakini mwanaume akiongea, hata wewe uwe mmegombana na mume wako, lazima utatafuta mwanamke ambaye ako karibu na wewe, utampea ile story.
Okay. Kuna swali hapa moja anasema, jambo Masawe, mimi ni Geoffrey nikiwa Nairobi Gachie. Nilipitia the same thing, tabu tu na mke wangu ambaye tulikuwa tumeishi kwa miaka 4. Alikuwa anaenda disco, anaenda kulewa, analala nje hata for one week. Aki nilichoka, niliwacha job yangu na nikamtoroka kwa sababu ya aibu ambayo alikuwa ameweza kuniletea. Nilimwachia watoto wawili, ni 4 years tangu nitoroke. Yaani mwanamume anatoroka anaacha kwake.
Hiyo inakuangwa hivyo. Sababu ile kitu itafanya utoroke, labda hauna uwezo wa kulea wale watoto. Hauwezi vumilia aibu ya kutembea na watoto ukitafuta kibarua. Mimi nilivumilia aibu kubwa sana kutembea na watoto wangu wanne nikitafuta vibarua. Na saa hiyo wakati huo mwanamke anaenda anatembea maisha mazuri, anaenda muziki, anaenda kila mahali, lakini baadaye anaenda anakustaki. Kwa hivyo wanaume wengi wana
Unaamini koti ilikupatia haki?
koti imenipea haki sasa.
Okay. Okay.
Sababu nimekaa na hao watoto tangu wakiwa wachanga, sasa mpaka miaka 20 imepita.
Okay. So unaweza kumwambia nini mwanamume ambaye pengine yuko katika ndoa ya vita?
Mwanaume ako katika ndoa ya vita, nataka kumwambia asichukue kisu kuua mwanamke, asichukue panga, sababu kule ofisini kwangu kumejaa visu, mapanga, wanaume wanaleta wanasema nilikuwa nataka kuua mwanamke. Usijaribu kuua mtu.
Hiyo ni hatia hata mbele za Mungu. Yule mwanamke mmepatana mkiwa wazima, na ile kitu iliwapatanisha ni mapenzi. Mapenzi ikiisha, lea watoto walitoka katika mapenzi. Usidhulumu mtoto, sababu mtoto hana hatia yeyote. Lakini kuua mtu ni hatia hata mbele ya Mungu. Wacha sheria ya nchi, mbele za Mungu ni hatia, ni makosa makubwa.
Makosa. Radio Jambo, nazungumza na nani?
Halo.
Yeye. Samahani, simu yako imekatika. Simu za mwisho mwisho tukimalizia kipindi. Damaris, mambo vipi mami? Hello. Poa sana, swali lako?
Basi mimi nilioa, niko na mke na sasa niko na watoto watatu.
Hata amesmile. Yaani kwa ufupi ni watoto 6 kwa jumla.
Niko na watoto 7 kwa jumla.
Okay, 7. Ala. 4 kwa ndoa ya kwanza.
Na watatu kwa ndoa ya pili.
Okay. Inaonekana mke wako alikuwa anaachana na wewe, anaporudi mimba, anapata mtoto anapotea.
Na twingine mtu wa huko kando kando, sitaki kumwanika sana.
Oh, hivi ulilea mtoto ambaye alipata nje ya ndoa yako?
Yeah.
Mmoja ama wawili?
Wawili.
Wow.
Kwa hivyo ni lazima mwanaume avumilie. Yale mambo wanaume wanapitia ni mengi, lakini wabadilishe. Na wanaume wengi sana wanapendaga tukiasiriana, wananijibu, wananiuliza nitafanya nini? Kweli ninajua kuna watoto wasio wa hapa kwetu familiani, nitafanya nini? Huyo mtoto mlee vilivyo.
Jackson,
Masao Jabali, mambo vipi?
mzuri, swali lako?
Niko salama kabisa. Nataka niulize mgeni. Mimi ni mmoja wao, nakuwa na hasira nyingine mbaya sana. Hata wakati nilikuwa ninakaa na bibi akaniachia mtoto akaenda, mara ya pili alikuja akaenda akanishtaki, nikaenda tena nikamshinda kesi. Hiyo ikaisha. Sasa nataka niulize mgeni, wakati huyu bibi yake alimuacha, alienda kwa bibi mwingine ama ako hivyo ashaoa bibi?
Tayari ashaoa, amejibu.
Sawa, pamoja hata mimi nimeshaoa.
Macharia ukiwa Murang'a.
Niko hapa.
Na leo wanaume tu ndio wanapiga simu. Ehe.
Lazima tupige juu.
Yes.
Haki huyu, unajua wanaume ni kama waliachwa kwa matata.
Kwa nini? Tupe, uliza swali lako.
Sasa ile swali ningetaka kuuliza huyu mgeni wetu. Kitu kwanza ni mshukuru sana, anafanya kazi mzuri na venye alishikilia hao watoto. Sasa kitu ningetaka kumuuliza, hao watoto venye analea na ametuambia wengine mama ametafuta kando kando, na unasikianga saa zingine damu ikiwa ni tofauti tofauti, inafikanga mahali unaona hao watoto hawasikizani. Hata sense kitu kama hiyo, hao watoto yani hizo damu ni kama hawasikizani, kuna venye wanakuanga wanapigana ama iko namna gani?
Okay, utakwenda kujibiwa in a short while, eh? Baba Noise. Baba Noise.
Mambo vipi dadangu?
Salama kakangu, wasemaje?
Natoka mtaa wa Bangladesh, Mombasa.
Ala. Ehe.
Namuunga mkono mgeni wetu. Nikichangia tu yale anafanya ni sawa, maana kuna wengine hata twaweza jigamba tunalea ambao ni wetu na kumbe si wetu, lakini usijaribu kutafuta ubaya ndani ya ndoa, na hata mtoto atakayezaliwa ukiwa na yule mke, yule ni mtoto wako, usijaribu kumtenga, usijaribu kutafuta ametoka wapi, maana amezaliwa ndani ya ndoa yako.
Oh,
Mlee, umtunze.
Kubali tu mtoto ni wako.
Yule amezaliwa kwako ni wako, usijaribu kumpuuza, maana hata ukiangalia kuzaliwa kwa Suleimani kulikuwa tofauti.
Okay.
Haya, poa.
Tuko pamoja. Apora.
Ai,
Mambo.
hapana.
Nini tena?
Ni tu mtu ametoa watoto nje. Huyu mwanaume ako na roho ingine ambayo mimi siamini kama roho ya mwanaume.
Kila mtu tofauti.
Yeye kusema kwa hiyo mimi nasema bibi ni neema tu Mungu amempatia. Kwa sababu mwanaume kamili nani Masawe ni behave hivyo.
Yes.
Ati mke wako anakuja na askari, unachapwa, unapelekwa ndani, alafu analala hapo kwa nyumba yako. Mimi kama ni mimi apora asiyepora, mtu akinipora mapenzi, acha takubali. Nitaua mwanamke ile nifunge vizuri na askari sasa.
We.
Siwezi kubali.
Sikujua umejaa hasira hivi Apora.
Ni too much. Yaani hata kama ni bole kiasi gani sikubali kitu kama mtu akuchukue bibi kwa nyumba. Hapana, Masawe. Tuambiane ukweli.
Okay.
Never.
Kwa kweli nakubaliana na Apora, umejaa neema.
Manake really nzito hii. Okay. Anyway, nafikiri hapo wengi walikuwa na mishangao, lakini kuna swali moja hapo, watoto wako ambao uliwazaa wewe na wale ambao mama aliwazaa nje ya ndoa, uhusiano wao uko vipi?
Unajua watoto, kile kinafanya watoto wagombane ni vile wanavyolelewa. Ukilea wale watoto ukiwaonesha hawa sio wa hapa, ni lazima watatengana. Lakini ukiwalea pamoja, ukiwaonesha huyu ni ndugu yako na huyu ni dada yako, wataishi pamoja. Ila tu paingie mtu katikati wa kuwatenganisha. Hawa watoto watakuwa watoto wazuri, watakuwa na hata sasa vile wanakaa huwezi jua, ila nikwambie huyu sio wa hapa ama huyu sio wa hapa.
Okay. So kuna mtu pengine angependa kuwasiliana na afisi yako, una namba ya simu pengine inaweza kusaidia?
Ninayo namba ya simu, mtu akitaka kuwasiliana na Sauti ya Wanaume na Watoto ataweza nipata, ataweza pata secretary wa general secretary wa AFOMEC, inaitwa 0721 910 283.
021910283.
Yeah.
Ukipiga namba hiyo utakuwa unawasiliana na shirika la Sauti ya Wanaume na Watoto ili uweze kupata usaidizi. Usiumie peke yako kama umenyamaza kwenye ndoa. Maanake tuseme ukweli, sauti nyingi hazipo za kutetea wanaume. Okay. Mtetezi wenyu alienda wapi? Nderitu.
Unajua kuna kitu kimoja ninataka kukuambia leo.
Unamkumbuka lakini Nderitu?
Namkumbuka maendeleo ya wanaume.
Wewe maendeleo wanaume.
Kuna kitu nataka kukuambia. Huwezi tetewa na mtu ambaye hajaumwa na nyoka, sababu hajui uchungu wa nyoka ni nini. Lakini mtu aliyeumwa na nyoka anasema hata akiona kamba inaniginia chini anafikiria ni nyoka.
Kweli.
Kwa hivyo Nderitu hakuwa ameumwa, alikuwa anasaidia wanaume sababu wamesikika wako na shida. Lakini alifika mahali hata tukimuita kotini hafiki.
Okay.
Sisi tukiitwa kotini tunafika. Tukikupea barua upeleke kwa ofisi fulani tunaifuatilia kama hiyo barua imefika.
Okay. Okay.
Ndio.
Wow. Unatetea kina mama ama ni wanaume tu peke yake hapa?
Mimi sina ubaguzi. Sababu mama ataweza kuja ofisi yetu akiwa amedhulumiwa, na huyo mama ana haki ya kuishi kama Mkenya mwenzake.
Kabisa.
Ana haki ya kuwa na watoto na kutuza watoto wake kama mzazi. Kwa hivyo sitetei wanaume peke yake.
Lakini asilimia kubwa ni wanaume ambao wanasaidiwa katika shirika hili.
Asilimia kubwa ni wanaume katika hii shirika.
Okay.
Tumefika 45,000.
Oh, really?
Yeah?
Okay.
Wale ambao sasa wamejitokesha, wameongea mashida, tumewasaidia. Wengine wamerejesha visu, kamba za kujinyonga, wengine wameleta madawa ya kuweka kwa maji wamalize familia. Sababu watu ni wakati wa watu kuongea, sio kunyamaza.
Okay.
Nimeshukuru sana.
Hata mimi nimesema asante sana Bwana James Mumbi kwa kuweza kutembelea ndani ya studio kuelezea story yako. Najua imebadilisha maisha ya mtu. Iwapo ungependa kuwasiliana na shirika hili Sauti ya Wanaume na Watoto, nambari ya simu ni 0721910283. Usinyamaze kama unaishi katika ndoa yenye vita. Nasema asante sana kwa wale wote ambao wamesikiliza kipindi kuanzia saa 4 mpaka sasa hivi. Kuanzia saa 9 mpaka saa 1 Teke Teke watakuwa wanachukua usukani. Bramwell Mololo saa 1 usiku. Ciao, adios, I'm done.